Habari za wakati huu mpenzi na mtazamaji wa King Soloko TV. Kama unavyojionea, haya ni baadhi ya maduka yaliyopo hapa Kariakoo, na ikumbuke kwamba leo ndo siku ambayo ulitangazwa mgomo kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa baadhi ya wafanyabiashara kwamba kuna vitu ambavyo hawajaridhika navyo, na kama unavyoona maduka mengi, huduma nyingi hazitolewi hapa, japokuwa kuna bado idadi ya watu kadhaa ambao wapo wanaendelea na wafanyabiashara wadogo wadogo chini wakiwa wanaendelea, lakini maduka yote kama unavyoona yamefungwa na hakuna kinachoendelea. Huduma zote kubwa kubwa za kwenye maduka makubwa zote hazipatikani, licha ya kuto kufunguliwa kwa baadhi ya maduka hayo, na kama unavyoona kwamba bado kuna idadi kubwa ya watu ambao wanaendelea kuzunguka zunguka hapa, wengine wakifikiria namna gani wanaweza kupata chochote, wanaweza wakapata huduma yoyote ama kitu chochote ambacho wanakihitaji katika eneo hili. Usafiri, nazungumzia vyombo vya moto, vipo vimepaki tu, lakini hakuna shama shama zile kama tulivyozoea siku zote. Idadi ya watu ni ndogo, sio kubwa, lakini maduka ndio hivyo kama unavyoona, baadhi yao wamefungua nusu nusu, na huku wakiwa wanaendelea na kuangazia kama inawezekana kufungua ama kuto kufungua. Muda sio mrefu tutaweza kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara hapa, lakini pia raia waliopo hapa ili kujua ni kitu gani hasa ambacho wao wanakipitia kwa muda huu ambapo maduka na huduma mbalimbali za kibiashara hapa hazipatikani. Mimi ni Salvatore Kalinga, nikusihi tu kwamba usisahau wala usiondoke, endelea kubaki na sisi hapa King Soloko TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yetu ya King Soloko TV. Kikubwa kinachozungumzwa katika maeneo haya ni kwamba tozo zimekuwa nyingi zaidi, lakini pia serikali imeshindwa kuwasikiliza, na ndio maana unaona kwamba wameamua kutumia njia hii kushinikiza ili kuweza kuangalia namna gani kupata jibu la uhakika na litakalo kuwa rafiki kwa biashara zao. Idadi ya watu bado ni kubwa sana kama unavyoona, japokuwa haijafikia siku za kawaida ambazo inakuwa zinaendelea na biashara zote, lakini pia maduka ndio kwanza bado hajafunguliwa kama unavyoona maeneo mengi maduka bado ni kizungumkuti, japokuwa huduma za usafiri bado zikiendelea. Na eneo nililopo ni eneo la Msimbazi, juu kabisa karibia na duka la Sandaland, ambapo unaona kwamba shughuli ndogo ndogo zikiendelea bado, licha ya kwamba shughuli kubwa zote zimesimama. Wafanyabiashara wakubwa wote wamesimama na hakuna kinachoendelea kwenye maduka hayo. Na hii ni kuitikia wito wa umoja wao ambao wanashinikiza serikali na bunge kulitolea ufafanuzi jambo hili. Viongozi wakubwa wa wafanyabiashara wamesafiri kuelekea Dodoma kuhakikisha kwamba wanapata majibu kule, lakini baadhi ya wafanyabiashara ambao wapo na wengine ambao hawapo hapa wanaendelea kuunga mkono juhudi hizo ili kuhakikisha kwamba ni dhahiri serikali inatoa majibu ya uhakika kuhusiana na hatima yao ya biashara. Kama unavyoona hapa, wengine wanatoa biashara zao sasa hivi nje, lakini pia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa. Nafikiri ni moja tu ya mwitikio wa kile ambacho wao wanashiriki ama wanaishi nao siku hii ya leo. Mtazamaji wa King Soloko TV, ni kusihi tu kwamba hiki unachokiona ndicho kinachotokea hapa maeneo ya soko la Kariakoo na viunga vyake.
Nikusihi tu kwamba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel yetu ili tuendelee kuongeza familia zaidi, na wewe tuhakikishe kwamba unapata kile ambacho kinahitajika kwa wakati sahihi. Sisi tupo na wewe daima. King Soloko TV, ulipo tupo. Mimi naitwa Salvatore Kalinga na hapa ni viunga vya Kariakoo. Bye bye.